Yo, what's up? Mimi naitwa Bulls Band. Hapa tunafanya mkataba na KASACO TV na huyu hapa ndo mkurugenzi wa KASACO. Kwa kikubwa nataka niwaambie kwamba tarehe 31, tarehe 14, sasa tarehe 31. Tarehe 14 mwezi wa pili tukio nzima lipo kwenye mikono ya KASACO TV. Na tumepata malalamiko mengi ya TV nyingi zinalalamika oh nini na nini. Unajua hivi vitu nyie hamtaki kuendeleza wasanii wetu. Ndio maana tunawaunga mkono sana ambao wanaendelea kutusupport kwa sababu leo amenichukua mimi, kesho atamchukua mwingine, atafanya mkataba na mtu mwingine. Hii mikataba tunafanya sisi wasanii tunakuwa hata na kidogo cha hela, hata kidogo tunakuwa tunalisha familia vizuri. Kwa hiyo kubwa mimi niseme shukrani sana KASACO TV. Sasa hivi nasaini mkataba wa KASACO TV. Kwa hiyo kubwa mimi nitautendea haki. Na nakuomba wewe msanii mwenzangu ambaye utapata nafasi ya kuja kusaini na wewe mkataba na KASACO TV. Kupata mkataba na KASACO TV ni hivi au na TV yoyote ni hivi. Mwe mnajibrand. Msanii unatakiwa ujibrand, ujitengenezee mazingira kwamba na mimi naweza nikafanya mkataba. Sasa tatizo lenu nyie, kila interview ukipigiwa simu unafanya interview. Kila chochote kinachofanya unafanya interview. Na tukio waga linauzwa. Sasa sisi tumeshauza tukio letu kwa KASACO. Wewe kama TV gani unakuja kulalamika? KASACO amewekeza. Sasa hivi ameamua kuja kwa wasanii. Amekuja kwa wasanii ambao ni waimbaji. Kaachana mambo ya mpira. Mpira anafanya nao lakini sasa kaamua kuja kwa waimbaji. Kwa hiyo kubwa kama utaendelea kulalamika KASACO atakupiga sana matukio leo mwaka huu kwa sababu ameamua. Kwa hiyo kubwa mimi ningewaambia tu mkataba wa hapa na saini, deal done na pesa kama unavyoziona, ila tu enjoy. Kwa ndio hivyo blaza. Kwa tunaenda
Sikate tayari.
simu namba.